Yeah. Busy. Mboga saba umeniteka, makahaba na wacheka, kwenye mkataba na kuweka, kwenye mahaba na kuweka, napiga ibada usije lala kwenye mkeka. Kama vumba likikataa, ndumba litofaa, bila nyumba chumba kimoja utakaa, nguo za mitumba nauliza mchumba utavaa. Ya basi mororo, na kupenda na ngozi yako nyororo, kote unakwenda hata kwenye vigodoro, penzi lako limenifunga minyororo. Bas leo twende wapi? Nichukue bajaji nije kwenu Masaki, twende Coco Beach kale mishkaki, au Zaramuni ukale ugali samaki. Nachokupenda kuwa hujui kujivuna, toto mzuri la hujui kunishuna, watoto uswaza wajui kunikuna, mapenzi kamali la hujui kunipuna.
Nilipiga goti kwa Mungu na dua ikafika. Haya maisha yangu na wewe ukaridhika.
Hey, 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 unanifaa sana.
Busy.
Oh, oh, nasikia raha.
Mimi nyimbo yangu naichukulia vizuri kabisa kwa sababu kwanza ni nyimbo kubwa, imefanywa na watu wakubwa, producer mkubwa. Kwa hiyo ni nyimbo kubwa, nyimbo nzuri, nyimbo ambayo imenikutanisha tena na ndugu yangu Bwana Ali Saleh Kiba. Najisikia faraja sana kufanya naye tena kazi. Tokea tumefanya kazi, tumeshuti sebleni Maria Nalia, sebleni nyumbani kwetu mpaka leo.
Kibao
Kwa tunamshukuru Allah kwa uzima pia.
Mimi kiukweli nimekuwa fan wa Mr. Blue muda mrefu sana. Toka kabla sijatoka yani. Yeye mwenyewe anajua ndugu yangu. Sisi tumekuwa ni kama family. Unaona kama unaona mkongwe hapa na Skills ya. Nimekuwa fan wa Mr. Blue muda mrefu na kufuatilia muziki wake mpaka leo. Yaani kitendo cha mimi kuwepo katika hiyo kazi ya Mr. Blue ni kama opportunity yani. Unaelewa? Yaani bahati. Yaani lazima nikazie. Si unajua tena. Kwa hiyo okay, kutoka kwa mtu ambaye unamsikiliza mara leo ndoto imekuwa kweli unafanya naye kazi. Kwa ni kitu kizuri, kwa hivyo nimejisikia raha sana na watu wamesikiza nyimbo na wajisikia gani.
Kweli.
Mimi pia najisikia furaha kubwa kwa sababu nikiona pia hao ni wadogo zangu, pia najisikia raha sababu nikimsikia Blue akiwa yuko juu, Ali akiwa yuko juu, vile vile najisikia raha sana. Pia nyimbo yao walofanya ni nyimbo nzuri sana. Unaona bana, sababu tumetoka mbali. Pia ni muziki wao naimba, ni muziki mzuri ambao una upendo. Watu wanaocheza kitu kizuri wanatoa vitu vizuri zaidi. Pia nashukuru sana. Muziki mzuri.
Kwa hiyo umependa sana mkongwe.
Sana sana sana.
Bwana, na kuna kitu kizuri ambacho mimi nataka niwaambie mashabiki wetu. Leo hii inaichukua fursa hii kwamba bwana Mr. nani hadi nataka kusema Mr. Blue kati Mr. Blue ndo bwana Aliki nani bwana Mjomba Ebi. Mjomba Ebi ndo mtu ambaye mimi kanifuata shule. Akaniambia bwana wewe unajua kuimba. Twende nikupeleke studio. Bwana Ebi Skills. Kuna mpa sauti zake. Pia bwana Ebi Skills ndo mtu pia aligundua, yani Alikiba kwamba bwana wewe Alikiba acha mpira unaweza.
Alikiba
Kwa huyu jamaa heshima yake kubwa sana. Ndio maana unaona kila sehemu tunakuwa tuko naye kama ruba. Huyu jamaa
tupo naye siku zote.
Sasa
Bado usije lala kwenye mkeka. Kama vumba likikataa, ndumba litofaa. Bila nyumba chumba kimoja utakaa, nguo za mitumba nauliza mchumba utavaa. Ya basi mororo, na kupenda na ngozi yako nyororo, kote unakwenda hata kwenye vigodoro, penzi lako limenifunga minyororo. Bas bajaji nije kwenu Masaki, twende Coco Beach kale mishkaki, au Zaramuni ukale ugali samaki. Nachokupenda kuwa hujui kujivuna, toto mzuri la hujui kunishuna, watoto uswaza wajui kunikuna, mapenzi kamali la hujui kunipuna.
Naimba nyingi sana unajua.
Nilipiga goti kwa Mungu na dua ikafika. Haya maisha yangu na wewe ukaridhika.
Hey, hey, unanifaa sana.
Busy.
Najua njaa, najua raha, kweli kifaa, kweli unafaa, moto bila ya mkaa, ndoto ya kila star. We ni joto kwangu baridi balaa, bonge la bamba taa, unapendeza unavovaa, kwenye bedi unavocheza, kama kwenye jukwaa, macho ya kulegeza, hiso kungu na kataa, kwenye giza wakawaka kama taa, Ulaya bila visa nafika bila kupaa. Ah, mama halali wa pendo, achana na habari na skendo, wanakaba kabali kila engo, wanataka nife wateke mali wazibe pengo. Hawajui pengo langu alizibiki, wasumbui pendo gonjwa sugu alitibiki. Unapendwa na babu na bibi na mama na baba, na kuita beki kwenye bonge la ligi unavokaba. Mabrother meni tawapiga shaba, necheni na mboga saba, bakieni na makahaba. Nachompenda kwa jui kujivuna, toto mzuri la hajui kunichuna, watoto uswaza mjui kunikuna, mapenzi kamali la hajui kunipuna.
Mr. Blue kama Mr. Blue, hii ni video yake ya pili tunamshoot, lakini ni video ya nne kwa video za kushirikishwa. Ugumu unakuwaga hivi kwenye miziki ya Bongo Fleva ambao watu wanaochana, yani hip hop, inakuwa kuna ugumu sana kwenye kuwekeza. Yani watu wengi video wanachukulia poa poa, tumeenda kwenye jumba bovu, mmeshoot mmemaliza, ndio hip hop zinakuwa hivyo. Lakini toka tumeanza kufanya kazi na Mr. Blue, sisi tumeanza kubadilisha hata ile ilivyokuwa anafanya video za awali. Ilikuwa ni video ambazo hazimgharimu kitu chochote, yani hazimgharimu sana, hata kama zinamgharimu ni zile favor tu za washikaji. Lakini sasa hivi tumekuja kuwa tunafikiria kwamba tufanye professional zaidi, alafu hela itumike ili tupate kitu kizuri, na kizuri ni kwamba Mr. Blue ameelewa na tumefanya naye. Mabadiliko ni makubwa kutokana na nyimbo ya kwanza. Kama nilivyokuambia awali, tulishoot kwa karibia wiki mbili, ambapo ilikuwa ni vitu ambavyo kila siku tulikuwa tunapanga hiki, tunapangua, tunapanga, tunapangua. Lakini video hii nafikiri itakuwa nzuri zaidi, hata zaidi ya mara mbili ya ile ya kwanza, kwa sababu vitu vyote tuliviandaa na kiukweli ni kwamba tumepata vile vitu tulivyokuwa tunavihitaji. Umeona? Ukiangalia kwenye hii video kuna mrembo ambaye ametumika ni mzungu kutoka Marekani. Yeye pia tumepata connection naye tukaweza kumtumia kwa sababu nyimbo inahusu mboga saba, so tulikuwa tunafikiria msichana gani ambaye anaweza kuonekana kweli ni mboga saba, umeelewa? Na kiukweli kwamba tumepata msichana ambaye anaendana na nyimbo. Hicho kitu cha kwanza. Kitu cha pili, mavazi yote ambayo yamevaliwa kwa Blue, kwa Alikiba yameendana na nyimbo. Alafu kitu kizuri ni kwamba Alikiba ame show love, ametuonyesha jinsi gani anaweza akasupport, umeona? Na ni nyimbo ambayo yeye mwenyewe ameipenda, ndio maana akaja akasupport na akafanya video vizuri.
Nilipiga goti
Rudi nyuma, rudi nyuma, rudi nyuma kidogo. Hapo hapo.
Let's get
Chorus tena hiyo, chorus tena hiyo.
Kweli unang'aa, mtu unafaa, una mabalaa, una kila kitu yani. Damn it.
Just wanna say and thank God and thank everybody. Nataka niwashukuru kila mtu, watu wamesababisha Kwetu Studio, Bwana Eric wa Kwetu Studio, Msafiri, Mheshimiwa Freddy, nimshukuru Alikiba, mshukuru Abby Skills kwenye kuwa behind the camera na kuhakikisha ndugu yake mambo yanaenda vizuri. Namshukuru pia manager Medi Pazi, manager Biggie, bila kumsahau Pizzo MC the partner, au sio, watu wote kusababisha video yangu kwenda kama inavyotakiwa. Namshukuru pia msichana anaitwa Sara ambaye ametoka Marekani kwa ajili ya hii video, umeelewa. Namshukuru pia boyfriend wake Pizza ambaye ndo ameorganize modo yule, au sio. Nawashukuru Cape Town Fish Market, nawashukuru Southern Sun Hotel, namshukuru producer Man Water, namshukuru pia mke wangu Wahida kwa kunipa moyo siku zote, au sio, na watu wote ambao wana support muziki wangu, au sio. Kwa hiyo video iko tayari na kama unavyoona mambo yanaendelea.
Muda wowote mambo yatakuwa vizuri na macho yako yatachoka. One love.
Hey, hey, unanifaa sana.